أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Darasa leo alasiri siku ya Ijumaa, Qur'ani tulibakisha aya chache za Surat Al-Fajr. Leo tuzisome kwa pamoja mara mbili, alafu inshallah tutazielezea. Tunaanza kwanza wajaa rabbuka. Tayari pamoja tusomeni kwa sauti ya juu lakini inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Naam, tumeelezea juzi mpaka aya wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na tukasema maanake kwamba na akaja Mola wako anakuambia wewe na anaambia kila mtu kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila mtu kama kwamba Qurani inamwambia wajaa rabbuka wal malaku, siku hiyo Mola atakuja na malaika wake ambao wamejipanga safu kwa safu, safa safa, in order of merit, kwa mujibu wa vyeo vyao, wallahu aalam. Akiwa akitanguliwa na nani? Jibril alayhi salam na wengineo, na Allahu aalam safu ngapi zitakuwa siku hiyo, lakini namna wanavyoonyesha vile ule mpangilio utakaopangwa malaika kwa safu na kadhalika, watu wote watakuwa katika mpangilio maalum. Yani wajaa rabbuka, na tukaelezea kuja kwa Mwenyezi Mungu vipi, hakuna anaweza kujua kuja kwake kule kuna uzito wa utukufu wake, kwa mujibu wa utukufu wake na namna anavyokuja mwenyewe, anavyojua mwenyewe, wallahu aalam, sio? Lakini sijaribu kaa ukampicture Mwenyezi Mungu, wala usiulize vipi, kaifa, biduni takyif, wala usimmathilishe katika kichwa chako shaki itakuwa aina gani au gani, wala tamthil, wala ta'wil. Usijaribu kumawil Mwenyezi Mungu, kumwelezea atakuwa aina gani namna gani, sawa. Kwa hivyo wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako vipi, Allahu a'lam, utajua siku hiyo hiyo, sio? Wal malaku, pamoja na malaika, safan safa, ya nini? Kwa mstari, safu baada ya safu, mstari baada ya mstari, naam, kwa mpangilio maalum. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu safa, ndio maana takriban. Yauma, siku hiyo, yaqumu ar-ruh, ataposimama ruh. Wa ruh kwa mujibu wa tafsiri ya wengi ni Jibril alayhi salam. Wal malaikatu safan safa wajia yawmaidhin bijahannam. Hapa aya hii inafuatia wajaa rabbuka wal malaku safan safa.
Wajia yaumaidhin bijahannam, wa na jia ikaletwa yaumaidhin. Ukiona yaumaidhin siku zote ina maana siku hiyo, yauma siku, idhin hiyo ambayo siku kubwa kabisa hiyo, yauma alfasl, yauma alqiyama. Wajia yaumaidhin ni nyingi, zina maana kwamba hiyo siku yenyewe ya siku ya Kiyama. Na katika yaumaidhin tumesema kabla mimu ina fatha, yauma idhin. Katika msahafu mzima kuna yaum ya mimu yenye kasra mara mbili imetumika basi, yaumi idhin, yaumi idhin, moja katika surat Yunus na moja katika Al-Ma'arij. Yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi, kwa sababu ya min hapa inakuja adhabi kasra na yaumi kasra, min adhabi yaumi idhin bibanihi wa sahibati wa akhihi. Lakini zibakia zote na moja Yunus, ama zibakia zote yauma idhin, yauma idhin, siku hiyo, siku ya Kiyama, siku ya mambo ya ajabu. Siku hiyo watafurahi watakaofurahi na watakaotoka machozi ya damu. Naam, subhanallah. Mwenyezi Mungu atupokee kwa rehema zake siku hiyo insha Allah. Ya Rab, rahmatak ya Rab. Wajia yaumaidhin bijahannam, na italetwa siku hiyo, itasogezwa Jahannam. Na tukisoma katika Naziati, waburizatil jahimu, burizatil jahim, ibraz yani itokeze, kutokeza, toa, abriz kitu fulani, yani toa ionekane. Waburizat na itaoneshwa ionekane, bimaana itasogezwa. Halafu pia na janna pia itasogezwa, kila mmoja ataona anapokwenda. Wauzifat janna, wauzifat janna, wauzifat jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, haitakuwa mbali, itakuwa karibu. Kwa hivyo hapo wajia yaumaidhin, na kama ilivyokuja katika hadithi na tumeelezea kwamba italetwa jahannam kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa na 70,000 zimam, kama kwamba imefungwa kamba 70,000 na kila zimamu, kila moja ina 70,000 malak, 70,000 mara 70,000. Ukubwa malaika vipi? Allahu a'lam. Na kusogeza sababu moto kwani unaweza ukabebwa ukavutwa ukanini, Allahu a'lam. Siku hiyo ndio kila mmoja atajua vipi, haina haja kuelezea, kwa sababu kadri utakavyoelezea utakwenda mchomo. Basi wajia yaumaidhin bijahannam, bimaana kwamba nini? Baada ya kusimamishwa watu wote kwa ajili ya hisabu na malaika ambao watakaofanya kazi zao siku hiyo, watakaokalifishwa, watasimama nao pia kwa safu, kwa mpangilio mzuri kabisa na Mwenyezi Mungu siku hiyo, wajaa rabbuka, pamoja na malaika wake, na moto utasogezwa na pepo utasogezwa. Wajia yaumaidhin bijahannam, yaumaidhin, siku hiyo, yaumaidhin yatadhakkaru al-insan, yaumaidhin yatadhakkaru al-insan, lakini wa anna lahu dhikra, wa anna lahu dhikra, yaumaidhin yatadhakkaru al-insan, yaumaidhin yatadhakkaru al-insan. Siku hiyo binadamu atakumbuka. Al-insan, mtu siku hiyo atakumbuka. Atakumbuka nini? Atakumbuka mambo yake yote aliyofanya, yote yote ambayo akiyafikiria na leo nishakwenda motoni leo, kwa sababu wa anna lahu dhikra inaomalizia wa anna lahu dhikra, huko dhikra yenyewe kukumbuka kwenyewe, anna yustafadu minha minhu, itamsaidia nini? Itampa faida gani? Itamsaidia katika jambo gani? Na hali vitendo vyake anavikumbuka vyote na anajua kwamba anatokomea kwenye moto, waliyadhu billah. Wa anna lahu dhikra. Kwa hivyo kukumbuka huko kutamfaa nini?
Hakumfai kitu. Yaumaidhin yatadhakkaru al-insan, atakumbuka amali yake moja moja, amali zake zote mbovu ziko kichwani kwake wakati ule aziona, bali tena vile vingine ambavyo asivyovikumbuka wakati huo, atapofunguliwa ukurasa baada ya ukurasa wa kitabu chake cha amal. Siku fulani asubuhi umeanza saa 12 umefanya nini, saa 1 umefanya nini, 1:15 umefanya nini, saa 2 umefanya nini, saa 3, hata siku ikisha ile siku moja tu hiyo hujageuza ukurasa wa usiku wa siku ile, hujageuza ukurasa wa siku ya pili, iende mambo hivyo kutoka kubali kwake mpaka kufa kwake. Kabali miaka 15 kafa miaka 70, 80. Haya miaka yote ile siku baada ya siku hisabu inafunguliwa, au sio? Na kwa hivyo tunaposoma katika sura Al-Kahf, waudhi'a alkitab, waudhi'a alkitab, na kitawekwa kitabu kwa kila mtu apewe kitabu chake. Fatara almujrimina yawmaidhin, waudhi'a alkitab, alafu nini tena? Waudhi'a alkitab, watasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiran wala kabiran illa ahsaha. Hata almujrimina yawmaidhin yasema kabla hapo utaona siku namna gani hali yao itavyokuwa. Waudhi alkitab. Kwa hivyo katika sura Al-Kahf, waudhi alkitabu, na kitawekwa kitabu cha kila mtu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utaona hali ya waovu wao wanavyoogopa mimma fihi, kwa yale waliomo ndani yake, ya nini? Kwa yale waliomo, yale vitendo vyao walivyofanya. Mushfiqina, hofu inajia, mimma fihi, mimma fi hadha alkitab, ya mambo yao ya maovu. Ndo hapo yaumedhi yatadhakaru linsan, siku hiyo atakumbuka binadamu yale aliyofanya, ataogopa kwa vile vile vitu vilivyokusanywa katika kitabu chake. Mushfiqina ma fihi, watasema nini? Wayaquluna ya wailatana, watasema wale wetu, mali hadha alkitabi, hichi kitabu kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakijawacha la kidogo wala kikubwa ila kimekiandika, hakijawacha kitu. Nasema kule waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, chochote kwa kheri, hata dharra, uzito wa dharra wa atom ndogo wa chembe nduchu ya dhambi au thawabu ataona. Kwa hivyo wawajadu ma amilu hadira, wataona yale waliyofanya yote yamehudhurishwa pale. Kila kitu kitakuja siku hiyo, hakuna kitu kitachobakia mbali. Wajaa rabbuka wajia yawmaidhin bijahannam wawajadu wawudhi'a alkitab wawajadu ma amilu hadira, wataona vitendo vyao waliofanya vyote vimehudhurishwa. Basi muhimu ya kwamba wala yadhlimu rabbuka ahada, Mwenyezi Mungu hamdhulumu yeyote, ila uadilifu wake utapita hapo pamoja na fadhila zake na rehma zake. Na hata hivyo watu wengi watakaokwenda motoni na wengine watakaokwenda peponi. Allahumma ja'alna minhum insha Allah, Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum. Kwa hivyo yaumaidhin, siku hii yatadhakkaru al-insan, atakumbuka kila amali yake aliyoifanya, na yule mwenye kukumbuka amali zake nyingi njema zikawa chache tu amali mbovu, basi huyo atakuwa katika kheri insha Allah. Allahumma ja'alna minhum insha Allah. Lakini wengi wao kwa mujibu wa aya hii inawalenga nani? Wale makafiri wanaokwenda kwenye moto. Hapo atakumbuka kila kitu. Yaumaidhin yatadhakkaru al-insanu. Al-insana hapa bimaana mtu yeyote yule, lakini sio al-mu'min al-kafir, lakini zaidi inakusudiwa hapa ni makafiri. Kwa hivyo wa anna lahu dhikra, inamalizia aya hii kwamba hao hakika waliokusudiwa ni nani? Ni wale kwenda motoni. Kwa sababu nini atasema baada ya kushafika akakumbuka aliyoyafanya duniani, yaumaidhi yatadhakaru linsan, na kumsaidia kitu, anna lahu dhikra, kitu gani kitamfaa kukumbuka kwake? Kitamwondoshea madhambi yake? La, wallahi. Atakumbuka ili kujitia hofu na kupiga kelele, na katika jumla ya maneno atakayosema atasema hivi, Atasema yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, yaqulu atasema ya laitani, ya laiti mimi, ya laitani, ya laiti mimi, qaddamtu, ningelikuwa nimetanguliza, li, kwa ajili ya hayati, maisha yangu. Maisha gani? Ya duniani au ya akhera? Ya duniani yameshapita, ulimwengu ushatoweka, kila kitu, mbingu zimevunjwa vunjwa, zimekunjwa kunjwa, nyota zimepukutishwa pukutishwa, jua limefutwa, kila kitu. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat, majabali yote yatavunjwa vunjwa yawe kama usufi. Wa idha alisharu utilat, idha as-samaa infatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu, itafanya bihari fujirat, vitawashwa moto. Khalas, ardhi, mbingu zote hizi hazifai kitu, muda wake imekwisha, imesha expire, cancel, lipua lipua. Idha zulzilat ardhi zilzalaha, siku hiyo inna zalzalata saati shay'un adhim. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat, mbingu zitaondoshwa, ardhi itaondoshwa, itakuwa ghairi ardhi huko huko mbele ya ardhi al-mahshar, ardhi ya mkusanyiko. Ukatazama huku unaona malaika wamekuzungukeni na wamepangwa safu fi safu, na Mwenyezi Mungu yuko mbele, na hisabu itaendelea. Ile mandhar ya hofu, mandhar ya hofu, mandhar hii huwezi ukaweza ukaifikiria, lakini labda kama kutakuwa maiti anapelekwa makaburini, makaburi eneo kubwa mfano, ikawa watu wanakwenda kuzika saa 5 usiku au saa 6 usiku, unapopita na kiza katika makaburi hamna mataa mingi ya kuona, basi labda huenda kidogo ikakujia tone ya nini ya picha ile itakayokuwa siku ya akhera, jinsi inavyotisha. Kama mfano mnapeleka maiti kwenda kumzika saa 6 za usiku kwenye makaburi, eneo kubwa, mna makaburi maelfu kwa maelfu, halafu kama mnakwenda kuzika mkapita huku unaona makaburi na kiza kile, lazima itakuja kidogo tone ya hofu ya nini, kwamba kiama tutakuwa hali kama hii, wala si chochote, si chochote. Lakini huko subhanallah, yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, ya laitani, ya laiti mimi, qaddamtu, nimetanguliza amali njema huko akhera, li, kwa ajili ya nini? Li hayati, kwa ajili ya maisha yangu. Haya maisha ya dunia si maisha, haya maisha ya dunia, wama alhayatu dunya ila nini? Mataul ghurur. Maisha ya dunia si chochote isipokuwa nini? Starehe za udanganyifu tu. Bal tu'thiruna alhayata dunya, mmezifadhilisha sana, mmefadhilisha sana maisha ya dunia. Wal akhiratu, na ilhali maisha ya akhira, khairun, ni bora zaidi, wa abqa, yenye kukaa muda mrefu zaidi kuliko maisha ya dunia. Sisi wakati wetu wote, mali zetu, kila kitu, ndo tushafika hapa. Sasa ukiamua utakufa utakwenda kule, unaogopa. Kwa nini? Kwa sababu umejenga dunia yako, umebomoa akhera yako. Kwa hivyo kuondoka katika nyumba uliyojenga ukaenda katika nyumba uliyobomoa unatisha, au sivyo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amesema haya maisha, alhayatu dunya laibun wa lahwun wa tafakhur, mchezo na kutafakhur. Huyu anatafakhur mbele ya huyu, mimi na hichi, mimi na nyumba hii, mimi na gari hii, mimi na ilmu hii. Subhanallah, haya yote haya laibun wa tafakhur wa takathur fil amwal, na kukithisha abadan. Lakini wa inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan, wa inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan, makin na hakika khasa ad-dar al-akhirah, nyumba ya akhira, la hiya, la bila shaka hiya al-hayawan. Haya ndio maisha khasa, al-haya maisha duniani, al-hayawan ukubwa maisha mazuri, an ukiongeza bimaana maisha mazuri ya starehe hali ya juu kabisa. Inna dar al-akhirah hiya al-hayawan law kanu ya'lamun, law kanu wanajua. Kwa hivyo imefahamika. Atasema, atasikitika, ya laitani qaddamtu li hayati, ya laiti nimetanguliza. Umetanguliza nini? Maana yake kutanguliza Yani kufanya amali ya kheri leo duniani, خلاص thawabu zako zishakwenda katika bank account yako ya peponi inshallah, au sio? Unachokifanya, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, wama tuqaddimu li anfusikum, na chochote mnachotanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, hamtompa mtu, la babako wala mamako wala mtoto wako wala mjukuu wako wala rafiki yako wala mke wako, abadan. Wama tuqaddimu li anfusikum, yale mnayotanguliza kwa ajili ya hiyo bank account yako special ya ajr ya thawabu, unakwenda zake, inakwenda zake moja kwa moja kwenye account yako. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, katika mambo ya khairi, tajiduhu, mtaikuta wapi? Inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Ndio haya yaleteni qaddamtu, yaleti nimetanguliza. Wama tuqaddimu li anfusikum khairin, yani yale mnayotanguliza khairi mtakuta peponi. Yule anacheka akakata shikio katika vita, katika ghazawat, anacheka amekata shikio, mjue kwamba shikio langu lishatangulia peponi kule, nikia nafasi yangu. Asio, subhanallah, watu walikuwa wanaiona ile pepo kama mbele ya macho yao, kwa jinsi ya imani iliyokuwa hali ya juu kabisa. Waliona dunia haina thamani yote mbele ya akhera, na wanaona kwamba dakika yote mtu anaweza kuondoka. Kwa hivyo wamefanya kwa ajili ya dunia yao machache sana, lakini wametengeneza kwa ajili ya akhira yao wakati mkubwa na mambo yote makubwa na nguvu zao na mali zao na wakati wao na kila kitu wamefanya kwa ajili ya akhira. Ndio kwa maana ukasikia watu wanasali usiku masaa 4 masaa 5 qiyamul layl, au sio? Pesa zao wanazitoa, nini umewabakishia watoto wako? Umewabakishia Allah. Pesa zote umetoa kwa njia ya kheri. Subhanallah, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kwa hivyo anasema yaqulu, katika majuto yake, yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, ya laiti ningelikuwa nimetanguliza kwa ajili ya maisha yangu. Sasa kwa hivyo Mwenyezi Mungu sasa anasema fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad, fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad, katikati nini hizo, fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Naipanga tena ili upate kuifahamu zaidi. Fa yawma idhin la yu'adhibu ahadun adhabahu, fahamika hapo? Fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu, adhab Allah, la yu'adhibu adhabahu ahad, hakuna yeyote katika upeo wa kuadhibu kwake, kuadhibisha wenzake, basi hakuna kama anaweza kuadhibisha namna anavyoadhibisha Mwenyezi Mungu. Kuna mtu anaweza kuchochea moto kama wa moto wa motoni? Abadan. Kwa hivyo yuko mtu anaweza kumadhibisha binadamu mwenziwe kama siku hiyo ataadhibishwa na Allah? Hapana. Fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad, hakuna anayeweza kumadhibisha mtu kama moto aliowekewa watu wakaenda kaadhibika huko ndani, anastahili kwenda motoni. Fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad, basi siku hiyo hataadhibu yoyote namna ya kuadhibu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, wala yuthiqu wathaqahu ahad, ha? Wala yuthiq, wala ataweza kufunga, kumtia pingu, ha? Kumfunga mtu yeyote yule kama kufunga kwake Allah. Kufunga kwa Allah kugumu, huwezi kufungua kabisa. Minyororo ya size gani unafunga mtu? Inaweza kuwa sema sasa na nini, khudhu faghulu thumma jahima sallu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu, katika minyororo urefu wake dhiraa 70. Dhiraa mtoto mchanga au ya mtu mzima au ya nani au ya malaika? Na dhiraa malaika ukubwa wake ngapi? Na 70 dhiraa itakuwa ukubwa wake gani? Faslukuhu, mfungeni na minyororo hiyo dhiraa 70. Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'am miskin. Kwa hivyo kuna mtu anaweza kufunga pingu au kumfunga mtu kama anavyofunga Mwenyezi Mungu? Abadan. La, hakuna anaweza kuadhibisha kama anavyoadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna anaweza kumfunga mtu anayestahili kufungwa na kuvurumishwa motoni kama anavyofunga Mwenyezi Mungu. Wala yuthiqu wathaqahu ahad.
Haya binisbati li ahli nar, lakini Allahumma ij'alna min ahli hadhihi alayat alakhira, tujalie tuwe katika ahli ya wenye kuambiwa ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ayatuha nafsu almutmainna, inavyokuwa inahutubiwa nafsi na nafsi wa ruh inachukua kazi kubwa katika siku ya hisabati. Aljasad kiwiliwili tu, lakini kiwiliwili kinaendeshwa na ruh, na ruhu ndio yenye kuadhibishwa kuliko hata kiwiliwili. Ya ayatuha nafsu, bila shaka nakusudiwa mtu wenyewe mwenye nafsi ile. Ya ayatuha nafs, ya ayuha rajul mudhakkar, wakiwa muannath kikike, ya ayatuha, ya ayatuha nafs, na nafsi hiya kwa jina la kikike na kwa muannath, ya ayatuha nafs. Halafu ikaja sifa yake almutmainna, iliyotua kabisa, iliyotumaini, iliyotulia kabisa, haina wasiwasi, inajua inakwenda peponi, iliyomridhisha Mola wake, an-nafsi almutmainna. Kwa sababu Qur'ani imetaja aina tatu ya nafsi. Imetaja nafsu lawama, an-nafsi lawama, la uqsimu bi yawm al-qiyama wa la uqsimu bin-nafsi al-lawama. Nafsi lawama, ile nafsi ambayo hufanya madhambi alafu ikawa inajilaumu, ikarudi kwa Mola wake, ikafanya dhambi ikawa inajilaumu. An-nafsi lawama, kwa makosa anofanya anarudi mbio kwa Mola wake, na hiyo iko hivi na hivi, bado inamili upande wa kheri zaidi. Na kuna nini? Amaratu bisu, an-nafs amara bisu, kama alivyosema Bibi Zulaikha baada ya kula alana hashasa alhaq, sasa hivi haki imeshadhihiri, siwezi kusema uongo tena. Wama ubari'u nafsi, sitoi nafsi yangu kama sijafanya makosa. Yani kweli nimefanya makosa, nimetaka kumkamata kwa nguvu mzee Yusufu, Wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Na Bibi Zulaikha anasemekana akatubu kwa Mola wake, hilo jambo hajalifanya na akapata maghfira. Hata kuna riwaya inasema kwamba nini, kwamba ameolewa na nani, na Yusuf, Allahu a'lam, lakini nafsi amara bisu ndio desturi yake. Nafsi daima inaipa amri kiwiliwili kifanye ovu, su maovu, lakini nafsi lawama inafanya ikirudi, inafanya ikirudi. Ama nafsi mutmaina akiona bovu tu ovu analikimbia, anarudi. Kwa hivyo nafsi mutmainna iliyotulia ikamtii Mwenyezi Mungu, ikamwogopa kwa khushu na khudhu na unyenyekevu, halafu ikawa natii na kutekeleza maamrisho ya Allah na kujiepusha makatazo yake. Hii ndio nafsi mutmainna inopata radhi za Mwenyezi Mungu. Halafu ikaambiwa ya ayuha nafsi mutmainna irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako. Kuna wajaa wajia, irji'i, rudi, maneno yote yametumika katika sura hii. Irji'i, we nafsi irji, ingelikuwa mwanamume hapo irja, asio, lakini nafsi muannath ya kikike, irji'i ila rabbiki, kwa kasa, rudi kwa Mola wako, ikiwa nini? Radhiyatan mardhiya, radhiya, nafsi yako wewe mwenyewe radhiya, imeridhika. Lakini kuridhika kwako baada ya kushakujua kwamba ni mardhia, imeshamridhisha Allah, sio Mwenyezi Mungu radhi, alhamdulillah, sivyo? Radhiyatan mardhiya, kama tunavyosoma kule nini, inna alladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum radu anhum, radiyallahu anhum, Allah ameridhika nao, waradhu na wao wameridhika nani? Anhu, waradhu anhu. Nani huyo? Nafikiri kila mtu la, basi yule dhalika liman khashiya rabba, dhalika liman khashiya rabba, yule mwenye kumwogopa Mola wake, huyo ndiye anayeambiwa ya ayatu nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan, na ukiwa mwenyewe radhi, mardhiyan, umeridhisha, umemridhisha Mola wako, fadkhuli fi ibadi, ingia Pamoja na waja wangu. Wallahi, fanya kazi, jitahidi na kuomba, ya Rabbi, ijalie mimi katika listi, katika nini? Katika listi ya watu wanaoita ya ibadi. Ile Mwenyezi Mungu kuita ibadi, basi خلاص mshafuzu. Wa ibadur rahman, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, lakini huipati cheo hichi ukipati ila mpaka usikilize kule walikuwa wakifanya nini wale kwenye ibadur rahman walionatajwa, walikuwa wafanya nini, mpaka usome Surat Al-Furqan aya 60 na ngapi mpaka 70 na ile 77, pale ndio utajua kumbe ibadur rahman kazi yao kufanya hivi. Hebu na mimi niige wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujada wa qiyama, qiyamul layl, walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhab jahannam, tuepushe nayo, in adhaba kana gharama inna sa'at mustaqarra muqama, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtulu, hata katika kutumia hawafanyi israfu wala hawafanyi ubakhili, wakana baina dhalika qawama, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun. Hayo hawafanyi na mengineyo na mengineyo, sifa nyingi zimetajwa. Sasa ili na wewe upewe utiwe katika orodha ya Ibadur Rahman, tizama aya zinasema nini, Halafu jaribu kama uwezavyo kuigaiga japo fraction fulani, sehemu fulani yale, hasa wakati wa kanisa ya Ibadur Rahman. Au unaposoma Surat Maarij, inal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu khairu manua illa hawatu illa almusallin. Alafu nenda sasa teremka na yale wanayofanya, alladhina hum ala salatihim daimun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum wa zaka lisa'il mahrum walladhina yusaddiquna biyawmiddin, wanaamini siku ya kiyama, na ukiamini lazima utakuwa unaogopa, kwa hiyo utafanya mema. Walladhina ila akhir aya ulaika fi jannatin mukramun, hao ndio wenye kukirimiwa katika pepo. Allahumma ij'alna min ibadik, Allahumma ij'alna min ibadik, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia pepo yangu. Ala Allahumma ij'alna min ibadik, au sio bwana? Tuombeni jamani, Allahumma ij'alna min ibadik, min ibadika almutmainnin, ya ayyatuha an-nafs al-mutmainna, Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum, Allahumma arzuqna husna al-khitam, Allahumma arzuqna husna al-khitam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.